Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala yahusuyo uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Leo naangalia kuhusiana na mzungu hata siku moja hawezi akawa mkombozi wa watu weusi. Mzungu hata siku moja hawezi kuwa mkombozi wa watu weusi. Na tunapoongelea wazungu, kuna watu wengine huwa hawanielewi, lakini naomba nieleweshe jambo moja hapa uweze kulielewa. Tunapoongelea wazungu, sio wazungu wote ni wabaya, kwa sababu wazungu siku zote naongeaga wamegawanyika katika makundi haya matatu. Kundi la kwanza ni mzungu ambaye yeye hataki kusikia kitu kinaitwa mtu mweusi. Kundi la pili, yeye yuko katikati, yani mtu mweusi anyanyasike asinyanyasike, yeye yuko yani hajali chochote, I don't care. Lakini mzungu wa tatu, ili tabaka la tatu, ni mzungu ambaye pia naye anachukia wazungu wenzake jinsi namna wanavyowatreat watu weusi au wanavyowanyanyasa watu weusi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana tuweze kulijua, kwa sababu mtu mwingine anasema, kwa nini unasema wazungu, mbona wazungu wengine tunaishi nao? No, sio wazungu wote wabaya. Mimi naongelea wazungu ambao waliamua, na wazungu hawa sana ndio wale wanakaaga kwenye system ya kutoka wako kwenye mfumo fulani labda wa serikali au wa taasisi fulani, na katika huo mfumo wa hiyo taasisi ndio matokeo yake sasa wanaanza kufanyaje? Wanaanza kunyanyasa au wanaanza kuwatesa watu weusi. Ndio hasa nao waongelea. Kwa hiyo tuna programming tuliyofanyiwa kichwani, na hii programming hii ya kichwani sio nzuri. Kwa nini? Kwa sababu unajikuta kuwa tunaangalia hasa movies, lakini pia tunaangalia picha zile zinazowekwa ukutani. Tunaangalia picha ni ya Yesu ambaye Yesu ni mzungu hivyo, na hata wale manabii wa zamani nakuta ni manabii ambao ni wazungu, yani umechorwa wazungu. Kwa hiyo wakati programu hivyo kuwa mzungu ni mkombozi wa watu weusi. Lakini pia programming kubwa sana inayofanyika ni kupitia movies. Movies hasa zinazorekodiwa kule Hollywood. Okay, mtu mzalendo mwenzangu au mtu mweusi mwenzangu, whatever. Kwa sababu napoongelea wazungu nikasema sio wote wabaya, ndio maana ukumbuke kuna wazungu wanaoana na watu weusi. Kimsingi huwezi ukaoana na mtu unayemchukia, mtu unayembagua. Ndio maana ya ili nimekupa hizi tabaka tatu za hawa wazungu wa aina hii. Kwa hiyo iko namna hiyo. Na sisi tunapoongelea hapa hatuleti chuki. Mtu mmoja aliwahi kuniambia kuwa kwa nini unaleta chuki kwa wazungu? Kwa nini unawachukia wazungu? No, mimi siwachukii wazungu. Sisi wote ni watu wa Mungu. Lakini ninachokichukia ni ule ubaguzi walionao. Ndicho hasa ninachokichukia na ndicho ninachokiangalia mimi hapa. Kwa hiyo tunaangalia sasa, mfano niliposema kuhusiana na Hollywood kama Hollywood kwamba ndiko kuna namna ambavyo programming kubwa inafanyika. Ni tangu lini uliwahi kuangalia ukaona kuwa Waarabu ni watu wabaya? Ukaona kuwa Waarabu hawafai? Ukikutana na Mwarabu atakuua hapo hapo. Okay, umeishi na Waarabu au umeishi na hiyo jamii ya Waarabu ukajua Waarabu ni watu wabaya ambaye saa yani muda wote tunaweza kakuua mara moja. No, ni kwa nini? Ni kwa sababu ya movie ambazo tumekuwa tukiziangalia. Anatoka komando mmoja kule Marekani, eti kuna Waarabu wanawatesa Waarabu wenzao, anatoka komando mmoja kule anaenda huku, anaenda kuwaua wale Waarabu wote, alafu anarudi kule huku amewaacha hawa wakiwa wako vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unafanyiwa programming ya kuona mzungu ni mkombozi. Hili ni jambo ambalo nimependa niliongea hapa kwa sababu watu weusi tusipojua, usipoijua historia ulikotokea hata unakoenda hauwezi ukajua. Siku zote mtu usipoijua historia yako unageuka kuwa mhanga wa udanganyifu kwa mambo ambayo tumekuwa tukiyaona au tukiangalia. Kwa hiyo leo hii tunapoangalia leo, uwezo kaniambia mzungu ni mkombozi, kwa sababu kuna watu wengine akili zao zinaamini bila mzungu sisi watu weusi hatuwezi. Huo ni uongo, tena uongo kwa 100%. Kwa nini? Kwa sababu leo hii Afrika hapa ilipofika, Au kukwama na mkwamo ambao Afrika inao ni kwa sababu ya wakoloni. Na hawa wakoloni walikuwa ni wakoloni wa kizungu, ambapo hawa wakoloni walipokuja huku kwetu, kitu walichokifanya huku kwetu kilikuwa ni kitu kibaya. Ndio maana bara la Afrika limekwama mpaka hapa lilipo leo hii. Leo hii kwa sababu sisi hatujithamini, tunathamini watu wengine au tunathamini ngozi nyeupe. Sisi watu weusi tunajiona sisi ni watu wabaya, ni kwa sababu ya programming. Ukumbuke kuwa naangaliaga sana sana, tunamwangalia dikteta huyu aliyeua Wayahudi milioni 6.5, huyu Adolf Hitler wa Italy. Lakini unaangalia, kwani dikteta alikuwa ni huyo tu? Je, mtu aliyewahi kuua watu wengi alikuwa ni Adolf Hitler peke yake? No, sio kweli. Kuna mtu mmoja anaongeaga siku zote hapa kuhusiana na King Leopold wa pili wa Ubelgiji. Alikuwa ametokea Ubelgiji huyu, ambaye mwaka 1885, miaka 23 mbele, aliua Wakongomani milioni 18 19 hapo. Lakini hujawahi hata kusikia historia yake. Kwa nini? Ni kwa sababu hakuna anayejali kuhusiana na ulimwengu wa watu weusi. Watu weusi tusipoandika historia yetu wenyewe, hakuna mzungu atakuja kuiandika alafu hiyo historia ikae vizuri. Ingawa wapo wazungu ambao wanafanya utafiti sana na kugundua vitu vya namna hiyo. Hata niliwahi kuona mzungu mmoja alikuwa anaelezea namna ambavyo watu weusi tuligundua vitu vingi sana kule Marekani. Lakini hivyo vitu vyote majina yaliyowekwa kwenye hivyo vitu sio majina ya wale watu weusi. No, majina yaliyowekwa kwenye hivyo vitu ni majina ya wazungu. Mfano kama CR Patterson ni mtu aliyegundua gari, lakini hiyo gari tunaambiwa ni Henry Ford ndo aligundua mpaka akatengeneza magari ya Ford, lakini ukweli ni mtumwa mweusi ndio aliyekuwa amegundua hiyo nini. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukaviangalia. Hata Washington DC, ule mji, ile ramani ya ule mji, aliyechora ile ramani ni mtu mweusi wakati wa utawala wa rais wa kwanza wa Marekani George Washington. By the way, rais wa Marekani wa kwanza alikuwa ni mtu mweusi, hakuwa huyo George Washington. Lakini historia inaanzia kwao kwa sababu wao wanajua kujipendelea. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo sasa hakuna mtu amewahi kuongea kuhusiana na King Leopold wa pili aliyeua Wakongomani milioni 19 kwa sababu walikuwa ni watu weusi. Lakini mwaka 1770 tunakumbuka wazungu waligundua bara la Australia. Walipoenda pale kwenye lile bara la Australia walikuta watu weusi wanaitwa Aboriginals kwenye bara la Australia mwaka 1770. Walipofika pale wakagundua pale kuna ardhi nzuri yenye rutuba, wakagundua kuwa tunaweza tukatengeneza hapa ukawa ni mji mzuri. Kitu walichoendelea kukifanya, walianza kuwaua wale watu weusi au Aboriginals waliokuwa wanapatikana pale Australia. Kwa hiyo Australia kama Australia haikuwa mali ya wazungu, no. Mtu anayekuambia Australia ilikuwa ni mali ya wazungu, huyo ni muongo na anadanganya mchana kweupe. Walikuwa wanaitwa Aboriginals. Kwa nini? Kwa sababu sisi watu weusi sisi tunaitwa Aboriginals. Aboriginals tofauti na wao nini hao watu weupe hao. Nimesema hapa sipo kwenye ubaguzi wa rangi, lakini naongea ili watu weusi tuweze kujielewa. Kwa sasa hivi wazungu wako hapa na watu weusi tuko hapa, lakini tukiweza kujikomboa kifikra tutarudi tufanane nao, kwa sababu sisi wote tuko sawa, tufanane tuwe hivyo, lakini sio tuanze kujidharau sisi. Kwa nini? Nakupa tafsiri kidogo ya Aboriginals. Aboriginals ile ni originals, lakini kuna neno ab kule mwanzo, ab ab, manake ile ab ni abstract from God. Kwa nini abstract from God? Ndio maana unaona mtu mweusi na jua viko connected. Na zamani, Misri ya zamani ilikuwa inakaliwa na watu weusi, sio hawa Waarabu. Hawa Waarabu wamekuja juzi tu hapa, lakini Misri ya zamani ilikuwa na watu weusi, na watu weusi walikuwa wanaamini jua ni alama ya uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo kama jua ni alama ya uumbaji wa Mungu, ndio maana jua na mtu mweusi wako connected. Mtu mweusi tembea juani hata siku nzima, hakuna shida yoyote unayopata. Lakini mtu mwingine wa rangi nyingine ambaye sio mtu mweusi akijaribu kutembea juani bila kuwa na mwamvuli au bila na kuwa kitu cha kujifunika jua, utakuta ameungua ungua. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe mtu mweusi ndio mtu original. Ndio maana aboriginals, abstract from God himself. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Tutakuja kuelezea zaidi vitu vingine tena na tena, lakini Nataka ndugu yangu unayeendelea kunifuatilia hapa uweze kuelewa. Kwa hiyo no one cares about ulimwengu wa watu weusi, hakuna anayejali, na ndio maana unaona hatuoni hiyo. Lakini wale 1770 pale Australia, wale watu weusi walianza kuuawa. Hawa wazungu kutoka Ulaya waliua watu milioni 7. Lakini kwa bahati mbaya hiyo historia inawezekana hata hauijui. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa watu weusi no one cares about it. Okay, nakumbuka tukija huku kwenye huu wakati wetu hapa Nigeria. Nigeria kuna ili kundi la kigaidi linaitwa Boko Haram. Boko Haram waliua watu 12,000. Boko Haram. Haukusikia chochote kinachoongelewa. Lakini wakati huo kuna tukio la kigaidi lilienda kutokea kule Ufaransa, walikufa wazungu 38. Mpaka watu weusi tukawa tunaposti huu ni msiba wa kidunia. Swali langu liko hivi, hawa ni watu 38 wamekufa, ni msiba wa dunia. Wale watu 12,000 waliokufa Nigeria ulikuwa ni msiba wa nini? Na cha ajabu mpaka mweusi mwenzako naye anaposti msiba wa dunia kwa sababu tu wazungu 38 wamekufa. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu wamejua kujipa thamani. Wenzetu wanajua thamani yao namna ilivyo, wamejipa thamani wao wenyewe. Ndio maana mzungu mmoja akifa, hiyo ni kesi kubwa sana. Lakini nani anajali kuhusiana na watu weusi wanaokufa? Kongo hapa, nani anayejali kuhusiana na makundi ya waasi haya yanayoendelea kuua watu? Nani anajali kuhusiana wapi kule wamempindua yule nani huyu, walimuua. Walimuua ni nchi gani ile nimeisahau tena. Walimpeleka kwenye uwanja wa vita. Umeona? Ni Chad. Lakini sasa unakaa unajiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu hawa tunaowaona kama ni wakombozi ambao tunawakimbilia mpaka kuwaomba misaada, tukitaka misaada yao waweze kutusaidia. Hakuna mtu ambaye ni mkombozi, kwa sababu wao ndio wamesababisha Afrika iko hivi ilivyo, kuanzia kwenye mfumo wa elimu, kuanzia kwenye uchumi, kwa sababu sisi tuna uchumi wa makaratasi, na uchumi ni ule unaitwa hand to mouth, yani chukua ule, lakini sio uchumi ambao ni stable, ambao tunaweza tukawa na vitu vya kusustain huu uchumi ukaweza kwenda mbali zaidi. No, tuna uchumi tu ule wa hand to mouth. Ni nani wamesababisha? Ni wao wenyewe ambao ndio tunawaona ndio wakombozi wenyewe. Lakini tunalipa madeni tuliolazimishwa kukopa kwa sababu tumeambiwa you are so poor. Tumeambiwa ninyi ni masikini sana nchi zenu. There is no way mtatoka hapo, lazima muweze kukopa. Unaona hata hii tauni inayoendelea sasa hivi duniani, lazima tunaambiwa lazima muweze kukopa na yale mashirika, zile taasisi kubwa zile ambazo ni kama IMF na Benki ya Dunia, kwamba lazima muweze kukopa kwa sababu peke yenu hamuwezi. Ndio maana siku zote nasemaga Magufuli atabaki kuwa alama ya heshima na alama ya heshima kwa mtu mweusi. Atabaki kuwa mkombozi wa mtu mweusi. Atabaki kuwa ni baba wa mtu mweusi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatuambia siku zote, tembeeni kifua mbele mkijua kabisa sisi ndio watu ambao ni matajiri. Singewezekana kuwa sisi tuna kila kitu alafu tunaenda kuwaomba msaada watu ambao hawana hata kitu chochote. Tuna Afrika, tuna migodi ya dhahabu. Afrika tuna migodi ya kila madini unayoyajua wewe, uranium, sijui bauxite, madini ya zinki, madini ya fedha, coltan, cobalt, shaba, almasi, tuna tanzanite kama hapa Tanzania, lakini tunaenda kukopa kwenye taasisi kama ya IMF ambayo wao hata tukiwauliza mna mgodi wapi wa madini, hawana mgodi popote. So kuna tatizo hapa. Hapa lazima kuna shida. Na shida hii lazima tukumbushane watu weusi. Lazima tuambiane watu weusi kwamba no, we have a problem. Na tatizo hili haliwezi likaondoka hivi hivi, ni mpaka kwanza tuweze kutoa ile program tuliyowekewa katika vichwa vyetu, programming iliyofanyika katika vichwa vyetu. Ndio maana wasema kitu kilichojengwa kwa process kinabomolewa kwa process. Ikiwa walitumia elimu kujenga, na sisi tutatumia elimu kubomoa pia vile vile kile walichokijenga ambacho kilikuwa sio katika mlengo wa mwana ukuu wa Mwafrika. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana.
Kwa nini? Kwa sababu wametumia hiyo elimu kuanza kufanyaje, kuprogramu akili zetu. Ndio maana siku zote tunakuwa hapa IBM Channel tukiwa tunaelezea zaidi kuhusiana na masuala ya usui wa uzalendo na ukuwa Mwafrika na kumuhusu mtu mweusi. Ndio maana siku zote tuko hapa. Kwa hiyo kitu chochote kilichojengwa kwa programming lazima kibomolewe, kilichojengwa kwa process lazima kibomolewe kwa process. Nilikuwa naongea hapa siku moja, aliyefuatilia kile kipindi atakuwa anakumbuka, naomba nirudie hii point tena. Niliposema kuwa majanga yote yaliyotokea Afrika ni matokeo ya kikao cha miezi 5 kilichokaliwa mwaka 1984 mpaka mwaka 1884 mpaka mwaka 1885, Berlin Conference iliyofanyika Ujerumani kwenye mji wa Berlin chini ya Kansela Otto von Bismarck, ambapo walipokaa pale wazungu hawa waliamua kugawana Afrika na ndugu zao. Walikuwa wanapigania Afrika, wanapigania makoloni haya, lakini wanapigania hii Afrika, lakini wakaamua wakae wao wasipigane, ila wagawane. Wajue wewe Ujerumani utachukua huku, Ufaransa utachukua kule, mimi Italy nitachukua huku, sijui Uholanzi utachukua huku, Hispania utachukua kule, hivyo wakagawana. Ndio matokeo leo tunateseka Afrika kwa sababu ya kikao cha miezi 5. Lakini kwetu huku viongozi wa Afrika hawawezi wakasema hata tukutane hata mwaka mzima tukae mahali tutoke hapo na mpango mkakati, hakuna. Lakini ndani humo ya Afrika hata wakiamua kufanya hivyo, ndani kuna wasaliti, ndani kuna vibaraka. Nakumbuka sana Mzee Nyerere, Mzee Kaunda, Kenneth Kaunda na Mzee Mobutu Sese Seko. Kaunda alikuwa ni wa Zambia, Mzee Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni wa Tanzania, na Mzee Mobutu Sese Seko alikuwa ni rais wa Kongo, Jamhuri ya Watu wa Kongo. Walikuwa wanakutana wana azimio kwa ajili ya Afrika. Lakini katika kukutana, kila wakimaliza kikao data zimeenda kule nje Ufaransa. Kila wakimaliza kikao, mwalimu akawa anajiuliza imekuwaje? Ni nini hasa kimetokea? Kwa nini tunaongea hapa lakini mambo yanavuja? Ndio baadaye kuja kuangalia, kumbe kati ya hawa watu watatu Mobutu Sese Seko alikuwa ni kibaraka wa wazungu. Mobutu Sese Seko ndo alikuwa anavujisha hizi taarifa. Yaani wakipanga mipango yote wanaikuta kule. Baadaye mwalimu kuja kumuuliza Mobutu kwamba ni nini, mbona tena unavujisha, unafanya nini? Akasema kama hiyo Tanzania imekushinda kuongoza, mimi nitakuja niongoze mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu wale ndugu zetu kule nje wanatumia akili sana. Yaani wakiona mnataka kuungana, hapo hapo ndani wanatafuta mtu wa kumnunua. Wakishamnunua, basi nyinyi mtakuwa mnafanya vikao, alafu hivyo vikao kule vinaenda. Kwa mnajiona kama mko uchi hivi. Ndilo tatizo la Afrika. Namna ya kutoka hapo ni ile kukubali uzalendo, kuto kukubali kununulika. Ndio tutatoka hapo. Lakini vinginevyo tutaendelea kupiga mark time. Nikushukuru mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Nilikuwa naongelea leo kuhusiana na mzungu sio mkombozi wa bara la Afrika. Tunafanyiwa programming kwa michoro, lakini kwa movies pia ambazo wenzetu wanazirekodi huko Hollywood na hivyo. Ndio hivyo tunaona, lakini ndio maana unaona tunawekaga picha ukutani za Yesu, Yesu ni mzungu. Kwa wale wa Kristo nafikiri tunajua Waislamu wenzetu, lakini Wakristo na Waislamu sijaonagi kama wanaweka picha za nini za Mtume Muhammad, sijawahi kuona, sijui labda, lakini naonaga kwenye nini, kwenye mtandao, ila sijawahi kuingia kwenye nyumba ya Muislamu nakuta ameweka picha ya Mtume Muhammad, sijaona mimi kama mimi. Kama zipo basi mtanisahihisha. Lakini Wakristo nakuta tumeweka hata kwenye nyumba za ibada ameweka picha ya Yesu ni mzungu. Kwa hiyo mtoto anaanza kuprogramiwa tangu akiwa mdogo, akiwa anaenda kanisani, kuona kwamba mkombozi wake ni mzungu. Lakini wakati huo nishawahi kufafanusha hapa, hata Biblia yenyewe inakataa kuwa Yesu sio mzungu, hakuwa mzungu, na Wayahudi zamani hawakuwa wazungu. Hilo ni somo lingine, lakini ukiendelea hapa, ukiingia kwenye hii IBM Channel utaona hapo kuna masomo ya namna hiyo ambayo tuliwahi kuyafundisha. Kwa nikushukuru sana mwana IBM Channel, asante kwa kuendelea kutufuatilia na Mwenyezi Mungu akubariki sana sana. Amina.